Nizungumze na wewe, sema amen. Kwa habari ya imani, tuko pamoja? Imani haionekani, si ni kweli? Nani ambaye amewahi kuiona imani hivi? Ukisoma Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, utakuta ili Mungu akae na mtu anaitaka imani yake. Sawa? Ili Mungu amvushe mtu anaitaka imani. Ili watu waweze kuingia katika ufalme wake, Mungu anachotaka kuangalia kwenye maisha yako ni imani. Hataki kuangalia vitu vingine. Tuko pamoja? Masuala ya vipawa na kipaji ulicho nacho, uwezo wa kucheza mpira sana, hiyo ni ya kwako, ni zawadi Mungu alikupa kama zawadi ili ikusaidie kwenye maisha yako kufanya baadhi ya vitu fulani fulani na kuingiza kipato. Sawa? Lakini ufalme wa Mungu hatuingii kwa umaridadi. Sawa? Namna ya kuvaa vizuri, namna ya kuzungumza sana, hatuingii kwenye ufalme wa Mungu kwa namna ile. Kanuni ya kuingia katika ufalme wa Mungu au kuwa karibu na Mungu, kanuni ya kwanza ni imani, kuamini. Tuko pamoja? Wakati Mungu amewatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri anawapeleka Kanaani, alimtuma mtu mmoja anaitwa Musa. Sawa? Musa alipokwenda pale, ilibidi ajitambulishe. Akawaambia, Mungu wa baba zenu amenituma ili niwakomboe kutoka kwenye mateso haya ambayo mmekaa nayo muda mrefu. Kwa hiyo wakati anawaambia wale watu walipata shida kidogo, walimuuliza huyo Mungu anaitwa nani? Kwa sababu tunamfahamu Mungu wa baba zetu sisi majina yake kadha wa kadha. Musa akawaambia anaitwa Niko ambaye Niko. Ni jina fulani ambalo walikuwa wanalifahamu wana wa Israeli toka kwa Ibrahim. Niko ambaye Niko. Waliposikia vile wakaamini kwamba kweli huyu ndiye Mungu ambaye Mungu wa baba yetu. Sawa eh? Isaka, Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa hiyo wakamuelewa Musa. Lakini kuna baadhi ya vitu kadha wa kadha walihitaji kuviona kwa Musa kama kweli Mungu amemtuma. Jambo la kwanza, walihitaji kuona miujiza, sawa? Walihitaji kuona ishara. Lakini vile vitu ambavyo walivyokuwa wanavitaka wavione ili waamini Mungu amewatuma, tuko pamoja, waliviona kwa sababu Mungu alimpa Musa ishara, alimpa Musa uwezo wa kufanya miujiza, sawa? Baadaye akawatoa kwenye ile nchi ya Misri anawapeleka Kanaani. Tuko pamoja? Mungu alikuwa na wana wa Israeli kwa sababu wanamwamini mjumbe, wanamwamini ambaye alikuwa anaitwa Musa. Kwa hiyo nguvu ya Musa ilikuwa inatokana na Mungu na wale anaowakomboa, kwa sababu wasingemwamini hakuna kitu kingefanyika. Sema amen. Sijasikia. Sijasikia. Kwa hiyo akawakomboa sasa, akawatoa kwenye nchi ya Misri walipoona ishara na maajabu. Lakini pamoja na miujiza ambao waliona, bado unaona kuna mahali walifika wakaanza kutindika kiimani, imani yao ikaanza kufifia kama inapotea hivi, wakaanza kupoteza mwelekeo. Lakini Musa akawa anawakumbushia mara kwa mara, anawaambia habari ya baba yao kwamba lazima wajifunze kuwa na tabia ya kuamini, kama ambavyo mimi leo nakukumbusha jifunze kumwamini Mungu ili akupeleke mahali. Nani amenielewa vizuri? Wakaondoka kutoka kwenye nchi ya Misri kwa miujiza ya ajabu ambayo ukiwahadithia leo wanasayansi kwenye ulimwengu wa leo hawezi kukuelewa kwamba inawezekanaje Mungu agawe bahari, yani Musa mtumishi wa Mungu ainue mkono alafu bahari igawanyike. Ukumbuke wana wa Israeli na watu kwa ujumla hawakuwahi kumuona Mungu kwa macho yao hivi, ila walimuona Musa. Sema amen. Waliona kile alichokuwa amekibeba ndani yao. Kwa wakaona miujiza, wakaona ishara. Wao kazi yao ni kuamini, kwa sababu hawakuwahi kumuona kwa macho. Ila Musa ndiye ana ujumbe, amebeba package ya Mungu kwa ajili ya hawa watu. Kwa hiyo kazi ya hawa ni kuamini. Kwa nini wanaamini? Kwa sababu Mungu haonekani kwa macho ya kibinadamu. Kwa hiyo walifundishwa kuamini. Lakini pamoja na mambo hayo, wamekwenda sasa, wamefika mahali wanaelekea kuvuka, wamefika kwenye bahari ya Shamu, wamekuta huko kuna milima.
Tuko pamoja? Na Mungu amemwambia piteni hapo. Wameona kuna mlima mkubwa sana hapo pembeni na huku kuna milima mikubwa hawezi kupita. Tuko pamoja? Wakisema warudi, ina maana inabidi warudi Misri tena. Sema amen. Maana ni kama vile wameongozwa njia na Mungu na Musa. Ile njia wakati wanakwenda wamejikuta kwenye korongo. Korongo ambalo wanaona mamilima makubwa na huku ni milima, lakini huku mbele ni bahari na wako hapo. Sasa uwezo tena wa kurudi huku, kwa sababu wanakimbia Misri, wanamkimbia Farao, na walikuwa wanafahamu kwamba Farao lazima wafuatilie nyuma na jeshi lake. Kwa hiyo wakaamua kwamba sasa wakae chini waanze kulia. Tuko pamoja? Wanalia baada ya kumuona Farao yuko kule ng'ambo, kwa sababu kulikuwa ni eneo la milima milima. Wanamuona Farao yuko kule ng'ambo na majeshi yake anakuja. Wanajaribu kuwaza turudi tena nyuma hivi itakuwa ngumu. Kuna bahari pale na huku kuna milima na huku ni milima mirefu huwezi kuipanda. Walichokifanya, ukumbuka anayewaongoza ni Musa. Sasa kwa sababu ya macho yao ya kibinadamu wanaona maisha yao yamefika mwisho. Mungu hawamuoni kwa sababu na ndio maana hawezi kumlaumu. Kwa hiyo wanamuona Musa, wanamwambia Musa, umetutoa kwenye nchi ile ya Misri ili uje utuue. Unaona hiyo imani sasa? Alafu Musa anawaambia, amini hivi leo mtaona wokovu wa nini? Wa Bwana. Musa akaanza kumlilia Mungu anayemuongoza, anayemuonyesha njia ya kupita. Akaanza kulia. Anamwambia Bwana, tunaomba njia. Tumefika hapo umetuelekeza, tunaona kuna majaribu mengi sana. Umenisikia? Ndiye mchungaji wa kondoo, ameongoza kundi kutoka nchi ya Misri, analipeleka Kanani. Kuna mahali wamekwama. Hawa kondoo wa Mungu, msaada pekee wanaohitaji ni kwamba huyo Mungu ambaye amekutuma wewe kwa ajili yetu, tunaomba umuite atuonyeshe njia. Musa akaomba. Mungu anamwambia, kwa sababu na fimbo mkononi. Anamuuliza una nini? Anasema nina fimbo. Akamwambia, emsogelea hayo maji. Ni vitu vya ajabu, vinatisha, si ni kweli? Akasogelea yale maji, akainua fimbo akapiga pale. Baada ya kupiga maji, maji yakagawanyika. Musa anashangaa mwenyewe, anaona maji yanajitenga, yanakuwa ukuta, alafu chini kuna kwa bahari, nini, rami. Inakwenda mpaka kule mwisho kabisa. Unanisikia? Sasa watu ambao hawaelewi leo kwa nini fimbo iligawa maji, ni kwa sababu Yesu anaitwa fimbo ya enzi ya Mungu. Kwa hiyo Yesu alikuwako kabla hata ya kina Ibrahimu, ndio maana alikuwa anasema mimi nalikuwako kabla. Tuko pamoja? Ila alikuwa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa amevaa mwili. Tuko pamoja? Kwa hiyo fimbo ile ilikuwa inaashiria kwamba Yesu alikuwa pamoja na wale watu. Maji yakagawanyika. Wana wa Israeli, Musa akawaambia, haya twende. Wamekwenda, wamefika ng'ambo, wameimba nyimbo zote. Nani ananielewa vizuri? Alafu wamefika ng'ambo, wameimba. Alafu wanaona jeshi la Farao na lenyewe limeingia kwenye ile barabara. Wamefika katikati, Mungu anamwambia Musa, geuka sasa, piga kwenye hiyo barabara kidogo na fimbo yako. Akapiga tap. Ile rami nini? Ikapasuka, maji yakaachiwa, yakawameza Farao na jeshi lake. Ndipo wakatunga wimbo pale, mpanda farasi na yeye aliyempanda wamezama. Tuko pamoja? Wakashangilia muujiza mkubwa umefanyika ambao hawajawahi kuona kwenye maisha yao toka kuzaliwa, na hawakuwahi kusikia kitu cha namna ile kimefanyika. Musa amepita mbele yao. Leo nataka nizungumze na ubinadamu wako ulionao. Yes, nani ananielewa vizuri? Pamoja na miujiza yote wameiona pale, pamoja na kufunguliwa njia, pamoja na kuona maajabu. Kwanza wameona ishara Misri, maji yanageuzwa kuwa damu, adui yao anapigwa, malaika anashuka, Farao anaota chawa mwili mzima. Tuko pamoja? Sasa ni miujiza mingi ilifanyika. Wamekwenda tayari baada ya kuwa wamepita baharini, wameanza kunyoka, wamefika mahali tena Wanamwambia Musa, tuna kiu, tunataka kunywa maji. Musa akachukua fimbo akapiga kwenye mwamba, maji yakatoka. Akawaambia, tekeni maji kunyweni. Wakanywa. Kiu ilipokata tu maji yakafunga. Wakaendelea na njia. Wamekwenda tena, wamefika mahali wanamwambia Musa, chakula tulichokuwa tumekibeba kama akiba kimeisha, tunahitaji chakula. Musa akamuomba Mungu, chakula kikashuka kutoka mbinguni. Maajabu makubwa, uongo kweli? Watu wakala mpaka wakasaza. Hawaoni anayepika pale kwenye anga, hawamuoni mtu anayekishusha, wanaona tu vyakula vinashuka vinadondoka hapo kwenye nyasi. Alafu Musa anasema, okoteni na mle kulingana na koo zenu. Watu wakala, kabila 12 za Waisraeli wakashiba, wakafurahi. Miujiza ya ajabu. Lakini wamefika mbele, wamesahau Mungu aliyewatoa kwenye nchi ya Misri. Yule yule aliyefanya miujiza mikubwa wamemsahau. Alipokosea kidogo Musa, wakaandamana. Nani ananielewa vizuri? Wanamwambia Musa, makorokoro gani hayo unafanya? Yaani pamoja na kwamba aliona Mungu yuko pamoja na Musa, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vilivyotokea kwa Musa wakahisi kama Mungu amemwacha Musa. Nani ananielewa vizuri? Wakaenda. Kuna mahali walifika wakaanza kumnungunikia Musa, wanamlaumu. Pamoja na miujiza walioiona, bado ndani ya mioyo yao wamejaa lawama, hawana shukrani. Wakati wanakwenda Kanaani hawakufika. Mwangalie jirani yako, mwambie hawakufika. Ukisoma Biblia vizuri, kilichowafanya hao watu wasifike Kanaani ni kwa sababu ya kunungunika na kumlaumu Musa. Kwenye Biblia, kwenye tafsiri, Biblia inasema wale wote ambao hawakuamini, wale ambao hawakuamini walifia njiani. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na tabia mbaya, walikuwa wanakata kamba kati yao na baba yao wa kiroho, mchungaji wa kondoo Musa, na wanajua wako katika vita kali. Kwa hiyo ikasababisha sasa hiyo hali, wakaanza imani zikafa. Mwisho wa siku sasa wakashindwa kwenda kufika ambako Mungu alipanga waende wafike. Kwa hiyo wakafia jangwani. Wengine walimezwa na ardhi kwa sababu ya kutokuamini. Kutokuamini ni tatizo kubwa sana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kutokuamini Mungu anaifananisha ni kama dhambi ya uchawi. Yaani kutokuamini. Mungu anataka watu waamini. Umeona nini? Umeona muujiza kwa Mungu, Mungu ametenda, jifunze kumwamini Mungu mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo watu sasa ambao hawakuwa na imani nzuri, pamoja na kwamba waliona miujiza ambayo Mungu aliifanya, lakini bado hawakuamini sana. Wamefika mahali Mungu aliwaua, hawakufika nchi ya Kanaani.